Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, comment ya Zari Boss Lady kwenda kwa Wema Sepetu, au tunaweza kusema jibu la Zari Boss Lady kwenda kwa Wema Sepetu limeibua mambo mazito sana. Limeibua mambo mazito sana, amini maneno yangu mwana Together Online. Sasa kuna hii story nadhani tumeshawaletea kwamba kuna anajiita The Real Kathe underscore TZ. Yeye bwana ameenda kwenye page ya Zari na kumwambia kwamba Zari kwa sababu Zari alikuwa ameposti picha ambayo inamuonesha akiwa na mbwa wake ambaye anamuita Bentley Boy.
Okay.
Bentley Boy ni mbwa wa Nillan huyo.
Boy. Yeah.
Sasa Zari bwana baada ya kuposti hiyo picha, huyu The Real Kathe underscore TZ yeye bwana amemwambia kwamba Zari, wewe mbwa wako hajapotea kama wa Wema. Anasema alafu Zari Wema alikujibu vibaya sana boss lady wangu, umesikia? Na Zari the Boss Lady bwana akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba it's Ramadhani, kwamba sasa hivi ni kipindi cha Ramadhani, hivyo anatoa msaada. Anasema she could use some free food. Naona kabakisha kichwa tu, hiyo ni njaa. Let her eat some food, she will be fine. Akiwa na maana ya kwamba bwana sasa hivi ni kipindi cha Ramadhani, hivyo Zari the Boss Lady anatoa msaada. Sasa Wema Sepetu inavyoonekana ana njaa, so aende akale angalau aweze kunenepa nenepa, kwa sababu Zari the Boss Lady sasa hivi anaona kwamba Wema Sepetu kabakiza kichwa tu,
Manake nyama zimeisha.
Nyama zimeisha.
Yaani mwili umebaki kongoro.
Nyama sina ni mifupa.
Sina ni mifupa naiona ngongolo. Kwa manake ameishiwa mwili. Lakini mara si mtu kama ananenepa.
Lakini Wema Sepetu ni mkali ukimwambia amekonda. So nakumbuka Idris Sultan alivyojibiwaga baada ya kumwambia eti hivi, eti aliweza kupost eti mwanamke kama ukiwa hauna nyama usivae wigi kubwa kwa sababu unaonekana sijui nini.
Yeah, kabisa. Yeah, na kama siki nini nini, alafu Wema akawaka.
Unaona, alafu Wema Sepetu akaja akamjibu vibaya sana, akamwambia pale matusi matusi, nini sijui unajua zile.
Lakini Wema sikwaga, unajua bora Wema kwaga mnene akapungua na watu tuliona kabisa. Yaani kwaga ni bonge la mdada, mahipsi yake.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye akataka mwenyewe na si kwamba akakondeshwa kwa shida.
Kataka yeye mwenyewe.
Ndio maana hata Wema Sepetu kwenye interview yake alisemaje kwamba yeye amepungua mwenyewe.
Labda toka zamani maisha kwa hivyo nini? Okay.
Na waga kila siku anaposti majibu ya HIV, kwa sababu kila siku waga naona kwenye Snapchat kula anaposti majibu ya HIV, anasema kwamba ni kwa sababu watu mtaani wanajua mimi nimeungua, nimeathirika.
Yeah. Ni mwathirika. Okay.
Kwa hiyo kwa kufanya vile manake ni kutaka tu kuwaaminisha kwamba mimi bwana, japokuwa anasema haitasaidia 100%, lakini walau watu baadhi watasema okay, kumbe tulikuwa na imani hii, kumbe si kweli.
Nilipungua mwenyewe kwa kuaminisha watu. Sio hivyo kweli. Kwa maana yake wale watu ambao unajua kuna watu tunakuwa na wagumu kuelewa. Wanakuwa wanasingizia tu, huyo shasirika huyu, huyu yuko hivi na hivi na hivi, huyu yuko hivi na hivi. Lakini sio hivyo bana, unaona maisha yako hivyo. Kwa hiyo bana, Zari na Wema ili bifu lao kumbe Zari kadumu sana kuliko hata yani timu Zari wanamwataki sana Hamisa na Tanasha sasa hivi, lakini Wema anakuwa na kidogo sana. Labda si wataanza kumshambulia, lakini Wema na Zari mwenyewe anataka acheze na Wema Sepetu.
Huyu mwingine anasema kwamba da, yani mimi sijapenda kwa kweli hili jibu la Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba ila hapo ndio wanazidi kumpa kichwa hawa ndugu zetu wa Tanzania. Wanapenda sana wamama waanze kuchambana chambana. Anasema na wewe Wema ungekaa tu kimya, hauna haja ya kuanza kujibujibu. Mwingine anasema kwamba yani sijapenda wagombane, kozi wote nawapenda na wananipa tabu mie. Huyu mwingine anasema kwamba yani kaniboa hatari sana Zari. Kwa sababu kwamba Wema ndo kaanza, so Zari kamjibu wacha cha mtema kuni kiendelee. Huyu mwingine anasema kwamba wewe naye uko nyuma sana. Wema amemjibu Zari, yeye ndo alianza na masuala yake ya mbwa wake.
Okay. Kwa maana yake wanabishana.
Kwa hiyo hapa anasema Wema ndo kaanza, so Zari kamjibu, lakini wewe kamwambia Zari ndo Lakini Zari pia alipelekewa.
Alianza. Ndo alianza. Nini swala la mbwa.
Lakini kitu kimoja hapo tunachotaka, yani kitu ambacho tunaweza tukasema ni kwamba Zari ndo mchokozi.
Rangi kausha. Ya Zari yani kwa ugomvi huu.
Kwa sababu makomenti kila mmoja aga analetewa.
Ya wote wanasikia fulani hivi na hivi.
Tanasha anapelekewa. Tanasha angekuwa mtu wa kupaniki, angekuwa na yeye anamjibu Zari the Boss Lady kwamba hata kwamba unaona Diamond huko kamshika mtu, kamshika Zari kwenye bega.
Watajijua wenyewe.
Watajijua wenyewe huko, mwanamke mwenyewe huyo nini, umri umeenda. Mimi bado mbichi, nitapata mwanaume mwingine. Ingekuwa ni kesi hapo, unaona. Lakini Tanasha aga anavunga bila zioni, siku inapita.
Mimi natumaini hata Wema Sepetu aga anapelekewa sana maneno ya Zari.
Yeah, mengi sana.
Lakini hayajibu.
Mengi sana. Yaani na Watanzania, kuna Watanzania wachonganishi. Kuna watu ambao wanamfuata Wema, wana comment
Ndio maana huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba huyu hapa, ngoja nikusomea hapa hivi kitu kimoja. Anasema yani sipendi wagombane, lakini huyu hapa akasema kwamba ila hapo ndio wanazidi kumpa kichwa hawa ndugu zetu. Yani Watanzania.
Watanzania.
Kwa sababu wao ndo wanapeleka.
Yeah. Unajua Watanzania tunapenda kujikataa. Si ndio jana ile issue ya kina Mwijaku wanashabikia wasanii matajiri, wasema mbona Watanzania mnajikataa nyie? Mnaenda Watanzania baadaye msapotiane wenyewe kwa wenyewe mnajikataa. Sasa ndo nini? Sasa Zari hapo akiona hivyo Watanzania wananisupport nini, alafu wenyewe wanamkataa, wanamkataa Wema.
Wema. Lakini ni utimu tu, ni ushabiki.
Ni ushabiki tu ile.
Ushabiki hauangalii mataifa.
Okay, kwamba wewe ni wa wapi, unakuta mtu anamshabiki.
Kuna mtu anamshabikia Chris Brown na ampendi Diamond.
Hata kidogo, yani kama sasa moja.
Na sio vibaya.
Hauwezi kumpangia mtu.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe ulisikia wapi? Zari ndo alianza kucomment kwenye story ya Manunu, Wema ni innocent. Mwingine sasa kwamba Wema alishamjibugu Zari katika comment aliyoulizwa na shabiki yake. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa na haja tena ya Wema kulizungumzia hilo swala katika interview, na wakati walishamalizana katika maswala ya comment. Na kweli Wema alijibu kwenye comment.
Okay. Alijibu, lakini sasa unajua tena si ndio, yani alijibu kwa
Unakumbuka hivi Wema alisemaje? Alisema kwamba nguvu asizani nguvu anayotumia yeye kupata followers na wengine ndio tunaitumia.
sidhani kama sisi tunafanya hivyo.
Sasa huyu hapa anasema kwamba kama Wema alishaga mjibu Zari kwamba bwana Zari anatumia nguvu nyingi kupata followers, sasa ilikuwa haina haja tena kwenda tena kuzungumzia yule mbwa kwenye interview.
Yeah. Okay. Kwenye lakini si aliulizwa
Kwa hiyo ni bora angekausha kwenye labda na Zari naye angefuatwa na interview angezungumza pia.
Wana angeongea mazito. Yaani Wema sio yani sio kwamba alianzisha yeye mwenyewe. Labda kama Wema angeanza kwamba unajua kuna mtu mmoja nakumbuka mbwa wangu, yeye aliulizwa unakumbuka Zari kwanza, okay, akakumbuka share comment hivi na hivi na hivi, na akatoa neno na akatamka neno kitu fulani.
Aliulizwa swali.
Lakini sio kwamba Zari alikuwa amekusudia.
Alafu pia lile jibu lake ndo kama lile tu la kwenye comment.
Kama la kwenye comment, yeah.
Kwa sababu alisema kwamba ukiwa muongo usizani kila mtu ni muongo, ukiwa mwizi usizani kama kila mtu mwizi, ukiwa muuni usizani kama kila mtu ni muuni. Kwa hiyo manake na Wema Sepetu kwenye comment pia alisema kwamba asizani nguvu anayotumia kupata followers na wengine pia tunatumia.
Tunatumia hivyo. Yeah.
Mambo ni mazito. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.
Mastaa wetu.